Grupu yetu, kwenye vijiwe vyetu, popote pale ambapo wanasimba tunakutana, mazungumzo ni namna gani tunachukua ubingwa huu wa Afrika na wala sio kunung'unika mechi imepelekwa uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani ni uwanja wetu, uwanja wa Amani ni nyumbani kwetu, ni uwanja ambao unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika msimu huu. Uwanja wa Amani ndio ambao umetupeleka fainali ya kombe la shirikisho baada ya miaka mingi kupita, na uwanja huu huu wa Amani unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, mikakati yetu, mipango yetu, maandalizi yetu ni namna gani mnyama anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na Simba hii tumeshapata matokeo mazuri Angola. Simba hii tumepata matokeo mazuri Libya. Simba hii tumepata matokeo mazuri Tunisia. Simba hii haishindwi kupata matokeo mazuri Amani Zanzibar. Tuna uwezo, tuna ubora na tuna kila sababu ya kupata matokeo mazuri na kuchukua ubingwa Afrika pale pale visiwani Zanzibar. Uwanja usiwe kikwazo na wala usiwe kisingizio. Sisi tuna timu bora mno, tuna wachezaji wazuri mno, tuna benchi la ufundi lenye wataalamu wengi na bora kweli kweli, wana uwezo wa kutupa matokeo mazuri katika uwanja wowote. Tulikuwa wachache mno Tripoli Libya, Simba ikafanikiwa kuchukua sare mbele ya mashabiki 50,000 wa Al Ahli Tripoli. Tulikuwa wenyewe Stade Rennes Tunisia, Simba akashinda bao 1-0. Tulikuwa wenyewe pale Luanda Angola, Simba anachukua sare ya bao 1-1, anaondoka na alama moja, tunakwenda kuongoza kundi. Hatuwezi kushindwa Simba hii mbele ya mashabiki wetu 15,000 tukashindwa kupata matokeo ya ushindi pale, tukachukua ubingwa, Afrika ikafurahi. Ndugu zangu wana Simba, bao mbili ambazo ametangulia RS Berkane kwetu ziwe kama kichocheo za kutuongezea nguvu kwenda kufanya ukatili zaidi. Na msimu huu kila timu ambayo ilitufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu tulimfunga. CS Constantine alitufunga nyumbani kwake bao 2-0, Benjamin Mkapa akafa bao 2-0. Hiyo ndio Simba Sports Club. Al Masry alitufunga nyumbani kwao bao 2-0, akaja Benjamin Mkapa akapasuka kwa penati. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kila ambaye alitufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu tumemfunga. Na hata RS Berkane ametufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu Tanzania tutamfunga. Na hili yeye mwenyewe analifahamu. Wakati tunacheza group stage msimu wa mwaka juzi, kombe hili hili la shirikisho alitufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu tutamfunga. Ameshatufunga nyumbani kwake, amemaliza mechi yake. Sasa tumebakisha mechi yetu sisi wana Simba, twendeni tukamfunge Berkane, na inawezekana sana kwa aina ya timu ambayo tuko nayo. Ndugu zangu wana Simba, itakuwa ni fedheha isiyokuwa na kifani. Kombe liko katika ardhi ya nyumbani kwetu, alafu kombe hili likaondoka na mgeni. Hili ni katika jambo ambalo wana Simba litatuumiza miaka na mikaka, kama ambavyo tumeumia miaka yote kutoka mwaka 93 kombe limeondoka uwanja wa Taifa, hivi sasa uwanja Uhuru, likaenda Ivory Coast. Tumebaki na maumivu kwa miaka 32. Ndivyo hivyo hivyo tutakavyoumia tena kombe likiondoka Tanzania safari hii na kwenda Morocco. Tuna kila sababu, tuna kila nguvu, tuna kila uwezo wa kulibakisha kombe hili nyumbani kwetu Tanzania. Na kombe halibaki kwa maneno. Kombe la Afrika linabaki kwa commitment ya 100% kutoka kwenye kila eneo. Mashabiki, Fanyeni kazi yenu kwa 100%. Wachezaji wakafanye kazi zao kwa 100%, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Components zote hizo zikishirikiana kwa ufasaha, mnyama anachukua ubingwa Afrika msimu huu ndugu zanguni, na kila Mwafrika atafurahia mafanikio hayo. Ndugu zanguni, kabla ya mechi kupelekwa katika uwanja wa Amani, tayari tulishaanza mchakato wa kuuza tiketi, na hadi kufikia jana tukawa tumeuza tiketi 16,000. Tiketi 16,000 maana yake ni kwamba tayari uwanja wa Amani umeshajaa na tena umepitiliza kwa watu 1,000 zaidi, kwa sababu uwanja wa Amani unachukua watu 15,000 pekee. Kwa tiketi 16,000 ambazo tumeuza, maana yake ni kwamba tayari uwanja wa Amani umeshajaa na watu wengine 1,000 watabaki nje ya uwanja. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, tunafanyaje hizi tiketi? Tulichokubaliana kama uongozi wa Simba Sports Club ni kwamba tunaufuta mchakato wa kuuza tiketi na tutaanza upya mchakato wa kuuza tiketi mpya kwa ajili ya mechi ya Amani Zanzibar. Lakini basi wale wote ambao wamenunua tiketi zao, watu 16,000, tiketi zao zitatunzwa na wao watalazimika kutunza kadi zao na tiketi zao watazitumia kuingilia kwenye tamasha letu la Simba Day mwezi wa 8 mwaka huu. Tumeelewana eh? Hii ni kusema kwamba mchakato wa kununua tiketi unaanza upya hii leo, na niko hapa kutangaza viingilio vipya vya mchezo huu wa Simba dhidi ya RS Berkane. Tumefikiria mengi kuhusiana na wale ambao tayari wameshanunua tiketi. Tukasema kwa mfano tusiuze tiketi tena. Zile 16,000 ambazo watu wamenunua ndizo watu watumie kuingilia uwanja wa Amani. Lakini tukajiuliza katika watu 16,000 watakaoweza pengine kuja uwanja wa Amani wakiwa watu 2,000 pekee, watu 13,000 wataingia kutoka wapi ambao hawajanunua tiketi? Simeeleweka sijui. Maana yake ni kwamba kukawa kuna hofu kubwa ya uwanja kuwa mweupe, hasa kwa wale ambao hawataweza kusafiri kwenda Zanzibar. Baada ya kujiridhisha kwenye hilo, ndipo ambapo tukasema ya kwamba mchakato uanze upya. Lakini jasho la mtu halipotei. Wale ambao tayari wameshanunua tiketi zao, aidha shilingi 30,000 VIPB, shilingi 20,000 VIPC ama shilingi 7,000 mzunguko, tunawaomba wazitunze tiketi zao, na tiketi zao zitatunzwa kwa upande wa Ncard. Itakapofika Simba Day watazitumia tiketi hizo kuingilia uwanjani. Katika hili jambo lazima tutambue ya kwamba kila mwana Simba amepata hasara. Kwa hiyo asitokee mtu akajibinafsisha hiyo hasara ya kwamba nilishanunua tiketi yangu mimi, sasa itakuwaje? Tutambue ya kwamba kila mtu amepata hasara kwenye hili jambo. Ipo hasara ya kifedha ambayo klabu inalazimika kuingia. Timu ilikuwa ikae kambi hapa hapa nyumbani kwetu katika kambi yetu ya Mbweni, lakini sasa tunalazimika kusafiri kesho na kwenda kukaa hoteli kwa muda wa siku 5 kujiandaa na hii mechi. Hiyo budget haikuwepo. Kwa hiyo basi kila mtu, kila mwana Simba iko namna ambayo ameathirika kwa namna moja na hii mechi. Na kwa mantiki hiyo basi hatupaswi kunyoosheana vidole wala kulaumiana.
Kila mtu ameathirika. Na nini tunapaswa kufanya baada ya watu wote kuathirika? Ni kusimama sasa na kwenda kumshambulia adui ambayo yuko mbele yetu. Baada ya kusema hayo, viingilio vipya kwa mchezo wetu wa tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, mechi ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. VIPA itakuwa ni shilingi 50,000. Jukwaa la Urusi itakuwa ni shilingi 30,000 na mzunguko ama orbit na saa itakuwa ni shilingi 10,000. Na tiketi hizi zinaanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo. Tiketi yako ambayo ulinunulia, kadi yako ambayo ulinunulia tiketi ya mechi iliyopita, hiyo hiyo unaweza ukanunulia tena tiketi ya mechi ya Jumapili ya fainali dhidi ya RS Berkane. Kwa ile ya awali itabaki kama ilivyo, alafu hii mpya utakayonunua ndiyo ambayo itasoma kwenye system siku ya kuingia uwanjani. Lakini vile vile tutakuwa na ndege maalum kwa wale ambao watahitaji kusafiri kwa ndege kwenda kutazama mechi na kurejea nyumbani siku hiyo hiyo. Shirika la ndege la Tanzania ATC, ambao sisi ni wadhamini wetu, na walitupeleka bure kwenda na kurudi Morocco. Tumeenjoy vibaya mno ndugu zangu. Nyinyi ambao hamkusafiri na sisi kwenye ATC, mmekosa maisha. Nani alikuwepo? Hamna hata mmoja? Hata Mavala ukuwepo? Mmepitwa wanangu. Tumeenjoy kwenye ndege. Nitafuteni niwahadithie tulivyo enjoy kwenye ndege ndugu zangu. Ashukuriwe sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Yaani tumesafiri straight bila kusimama kituo hata kimoja. Da Casablanca, Oujda, Dar es Salaam. Nyinyi masaa 10 angani mnacheza namna hii tu. Siku nyingine mkisikia Simba tunasafiri na ndege ya mama, njoeni kwa wingi muenjoy, sawa? Ajadu ulikuwepo eh?
Eh, nilikuwepo.
Ndo unajipitisha hapo nikuone nikutaje ulikuwepo.
Ah,
Jadu bana. Ile ulienjoy uongo?
vibaya mno.
Ulienjoy. Na kwenye ATC kuna wali fulani hivi mtamu vibaya mno ndugu zanguni. Unaulizwa pale wali nyama au wali kuku. Wewe.
Na warembo.
Na warembo. Tutakuwa na ndege maalum. Hii sio ya bure sasa. Msije mkazuia vibaya. Ndege hii itaondoka Dar es Salaam tarehe 25 na kurudi tarehe 25 hiyo hiyo baada ya mechi. Nauli yake ni shilingi 350,000. Hii inahusisha nauli ya kwenda na kurudi Zanzibar na Dar, VIP ticket ya kuingia uwanjani, jezi za mnyama ambazo zimeandikwa hapa match title, usafiri wa kutoka airport mpaka uwanjani na kutoka uwanjani kurudi airport. Bei yake ni shilingi 35,000.